Ni kwa nini mahusiano yako yanaharibika mara kwa mara? Na wakati mwingine sababu za kuharibika kwa mahusiano huenda zikawa hazieleweki. Ni kwa nini ukipata kijana kipindi ambacho anataka aje kukutolea mali, mambo yanavurugika, vitu vinaharibika? Ni kwa nini umechelewa kuolewa au ni kwa nini umechelewa kuoa? Ni kwa nini kila unapopata mwenza anakuwa anatanguliza tamaa badala ya upendo? Ni kwa nini kila unapotaka ufikie mahali pa kuolewa huoni mtu sahihi anayeweza kukuoa? Wakati mwingine milango inafungwa kabisa. Unakuwa kwenye mahusiano ya vipande vipande ambayo hayafikii lengo wala hayafikii kusudi na dhumuni ambalo ulikuwa nalo ndani ya moyo. Ni maswali pengine ambayo unajiuliza huyapatii majibu. Na mwingine hujawahi kujiuliza, pengine baada ya ujumbe huu unaanza kusikia ndani ya moyo wako kwamba wapi kuna shida. Ni kwa nini baada ya kuzalishwa tu umetelekezwa nyumbani na thamani yako haipo tena? Umekuwa ni mtu wa kawaida na thamani yako haipo tena. Huonekani tena kama ni mtu ambaye unaweza kuwa mke sahihi. Huonekani tena kama ni mtu ambaye unaweza kubeba majukumu kama mke mwema kwa baba mpya ambaye Mungu amemkusudia. Na mwingine huko unafikiria sasa kwamba ni kwa nini kila inapofika mahali napata mume au napata mwenza wa kuishi naye ananijeruhi, ananiumiza. Nimekuwa ni mtu ambaye naingia kwenye ndoa na kutoka. Haya ni maswali ambayo wengi yanawasumbua, na pengine nawe ni moja ya swali ambalo liko ndani ya ufahamu wako, unawaza ni sababu gani ambazo zinapelekea uishi maisha hayo. Na mwingine unapata mwenza, lakini kabla ya kufikia ndoa, kabla ya kufikia mipango, yeye mwenza anapatwa na matatizo, mambo yanavurugika, vitu vinaharibika, maisha yake yanaanza kuwa magumu. Limekuwa ni jambo ambalo pengine na wewe unafikiria kwamba ni nani atakayekuwa mume sahihi katika maisha yako au ni nani atakayekuwa mke sahihi katika maisha yako. Ndoa ni fumbo. Ndoa ni kiulizo. Ndoa ni jambo la siri sana ambalo jinsi ya kujua ni nani aliyekuwa mtu sahihi linahitaji ufahamu, utulivu, na wakati mwingine linahitaji Mungu sana katika hilo. Kwa sababu unapoongelea mwenza sahihi ambaye atakuwa pamoja na wewe katika maisha yako yote, mtu ambaye amelelewa na wazazi tofauti, mazingira tofauti, wakati mwingine pia madhehebu ya kiimani tofauti, kuja kukutana kuishi pamoja sio jambo rahisi ambalo unaweza kulitatua au kulipatia majibu kwa namna ya kawaida. Kuna mtu ulitanguliza fahamu zako na akili zako kuingia kwenye ndoa, ukamwona kijana, ukamwona binti, ukaona na kufaa na ukaona nafaa kuishi na wewe katika maisha yako. Lakini sasa ndoa imekuwa moto, ndoa imekuwa haina furaha. Na mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, ukweli wa mambo, tangu nimeingia kwenye ndoa sijaona furaha ya maisha yangu. Tangu nimeingia kwenye ndoa ndio maisha yangu yalipoharibika. Na watu wengine nikiwaelezea jambo hili hawanielewi. Na wengine wanaona kama natania, kama sio kweli. Lakini napitia maumivu makubwa kwenye ndoa. Akili yangu imefika mwisho. Ninawaza ni kwa nini nilijikuta nimeingia kwenye familia hii. Ni kwa nini nilijikuta nimeingia kwenye mikono ya mtu huyu. Amekuwa ni mwiba katika maisha yangu. Amekuwa akiyaumiza maisha yangu kiasi ambacho sina raha kabisa, sina furaha kabisa, sina amani kabisa. Wakati mtu huyu anasema maneno haya, uko mtu mwingine unasema, Mungu, natamani na mimi niingie kwenye ndoa. Natamani na mimi niitwe mama. Natamani na mimi niitwe baba. Natamani na mimi nifurahie ndoa yangu. Natamani na mimi sasa ninapotoka nyumbani nimwage fulani, nimwage fulani. Imekuwa ni kiu ya maisha yangu. Niongozane na fulani, tuende naye fulani, tuende naye hapa na pale. Kila mmoja ana kiu yake, ana hamu yake, ana tamaa yake, lakini inategemeana kwenye ndoa umeingia vipi, kwenye ndoa umetanguliza nini, kwenye ndoa umefata nini. Watu wengi wanapoingia kwenye ndoa huwa wanatanguliza namna ya ndoa yake itaonekanaje. Wanasahau kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya watu wawili. Kabla watu wa nje kuona ndoa itaonekanaje, lazima ninyi ndani mupange ndoa yenu iwaje, kwa sababu kile kilichomo ndani ndicho kitakachoonekana nje. Ukitanguliza uwafurahishe watu au uonekane kwa namna fulani kwenye ndoa, unaweza ukajikuta unaishi maisha ambayo sio halisia. Maisha halisia ni maisha ya watu wawili wenye jinsia tofauti, wenye muonekano tofauti, kuishi pamoja. Sasa sio kitu rahisi, kinamhitaji Mungu. Nitaenda kusema sababu kadhaa ambazo huwa zinapelekea Maswali ambayo nimeyazungumza mtu kuweza kujiuliza au zinaweza kupelekea sababu za mtu kupitia changamoto kama nilizokwisha kuzitangulia kusema. Lakini kibiblia nitaanza na kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kina ujumbe mzuri hasa kwa utafutaji wa mke mwema. Mithali 31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwa maana yake yupo, lakini kiwango cha kumuona hakihitaji jicho la kawaida. Vivyo hivyo mume mwema ni nani awezaye kumuona? Ni kwamba haonekani tu katika macho ya kawaida. Kuna watu wana muonekano mzuri, wanaonekana wapole, wanaonekana ni watu wenye sifa nzuri za kile ambacho nakitaka katika mwili, lakini uhalisia wakawa tofauti na vile ambavyo ulifikiria. Muonekano wa mtu, uzuri wa mtu na vile ambavyo wewe uliona kama ni vigezo vya msingi kwenye ndoa huenda vikadumu tu kwa muda wa mwezi mmoja. Vikadumu kwa muda wa mwezi mmoja tu, ndio ukaona sasa kwamba wao ana muonekano huu, ana sura hii, ana namna hii, lakini baada ya mwezi mmoja kitakachofanya muendelee kuishi kwa upendo ule sio tena muonekano, sio tena yale maneno mazuri ambayo mlikuwa mnaambiana mwanzo. Kitakachofanya muendelee kuishi pamoja ni tabia. Tabia njema ambazo zimekubaliana, kwa sababu kila mmoja atakuwa na tabia yake na mambo yake. Nini kitakachofanya muweze kuendelea kuishi pamoja? Ni kwamba lazima mmoja afuate tabia za mwingine, kwamba lazima mmoja ashuke ili kukubali tabia fulani ziendelee. Kila mmoja kitaka abaki na tabia yake, abaki na vitu anavyoviamini, manake hakuna namna ndoa inaweza kuleta matokeo. Nikitoka hapo niende kwenye ninawezaje kumpata mwenza sahihi. Ninawezaje kumpata mwenza sahihi? Ni kwa nini nimekuwa nafuatiliwa na roho za kuzalishwa ili nizalie tu nyumbani? Ni kwa nini nimekuwa napata mwenza ghafla mahusiano yanaharibika, vitu vinaharibika? Mungu akubariki sana. Hayo maswali nitayajibu kwenye mwendelezo wa somo hili. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki. Ikiwa unatamani kupata mwendelezo, unatamani kuelewa yale maswali ambayo uko unajiuliza, majibu yake kibiblia na kiroho yapoje, na unawezaje kufikia kusudi ambalo liko ndani ya moyo wako. Wasiliana nami kwa namba WhatsApp niliyokuwekea kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp ni WhatsApp namba niliyokuwekea kwenye skrini yako. Unapokuja kwenye WhatsApp inbox yangu, basi eleza jina lako ni nani, umetoka wapi na unahitaji hitaji gani ili niweze kukuhudumia kwa urahisi. Mungu akubariki. YouTube channel andika Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na unatamani kupata maombi na huduma za kiroho. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.